And the Holy Spirit. Ruto naye ni amen. Na mimi venye mnaniona hapa, aspirant Orera Ward 2027. Na nimesikia Bwana Nuru akinishinda na jinyonga. Nuru Okanga akinishinda kwa debe na jinyonga ama najitumbukiza kwa choo. Nimeapa. Nuru Maloba Okanga Mbeumo akinishinda na jinyonga ama najitumbukiza kwa choo. Nimewaambia. Atanishinda aje na ana ID? Atataka kura ya watu naye hana yake. Mimi 2027 naenda kuwa MCA wa Orera Ward. Na nimeongea na sitting MCA. Nimeongea na yeye. Anaitwa Osama. Nimeongea na sasa hii. Yes, sasa ni Osama Mbeumo na Nywele Sauce. Na mimi naenda kuwashinda. Alafu nimesikia swali lingine hapa. Ati yo nani ataingiza Wajaluo kwa kiti? Ati Wajaluo watarudi kwa debe. Ati watarudi kwa president. My friend, si wale watu walituambia ni Raila ndio wako wanataka. 2032 Nywele Sosa kwa debe na Rigathi Gachagua. Koseni kunipigia mtajua kwa umbwa ni nje. 2027. Kwa sababu gani naenda kusimama president 2032? Kwa sababu ya kitu moja. Ile kitu inafanya na kitu ya Rigathi Gachagua anafanya ni kitu moja, inafanana. Rigathi Gachagua anatetea watu wa koti kubwa na mimi natetea watu wa Nyanza, koti ndogo. Shida iko wapi? Sisi wote ni wa kabila. Rigathi Gachagua ni mkabila, anaongea Muriega. Mimi ni kabila, lakini mimi ati naongea Kiswahili. Kwa hivyo mimi nishashinda Rigathi Gachagua kidogo. Kwa hivyo 2032 wacheni kwanza nichukue hii MCA ya 2027. Na mimi niliambia watu wa Orera Ward, ajenda yangu ni tatu. Msinidai kitu yoyote. Msiseme sifanyi kazi. Ajenda yangu ni tatu. Ajenda ya kwanza, nikikuwa tu MCA wa Orera Ward, juu niliona mwenye na compete naye alinunulia watu wa Orera Ward kisiagi. Naenda kuwekea kila mtu kisiagi yake. Kisiagi, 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 kisiagi. Hiyo ni agenda number 1. Agenda number 2. Agenda number 2. Agenda number 2 ya watu Orera Ward. Nikikuwa bado najiintroduce. Nikikuwa tu MCA wa Orera Ward. Kitu ya pili, lazima watu wa Orera Ward wanyoe ndefu. Wote wanyoe ndefu. Kitu ya tatu, msinigombanize sana, naenda kutafuta pesa ya kusimama na Rigathi Gachagua 2032. Nimetoka hapo. Nakimbia mbio kwa mada. Nimesikia president wa Uganda ametutishia ati anataka kuchukua Indian Ocean. My friend, mimi nataka kuambia huyu mzee. Umejua tumezoeana sana mpaka madharau yameanza kuingia. Mimi siwezi argue na mtu wa Uganda. Mtu mwenye amesoma sana, amefika class 7. Na mimi nataka niwaambie watu wa Uganda, muachane na Kenya kabisa. William Samoei Ruto ile siku atakasirika. Umejua mjui William Samoei Ruto? Kama huko nini huko Haiti. Ndio Ruto alikasirika akapeleka tu ma traffic police. Ikapiga watu hadi ikafukuza kila mtu akawekewa curfew. Sasa hapa Uganda tukileta Kenya police, kama hii ni traffic police, wenye wajui vita, wenye wanafanyia tu gari hivi hivi hivi. Walipiga watu wa Haiti mpaka watu wakatoroka na kanjo moja moja. Tuliweka kanjo moja moja, tukaweka mpaka my friend NYS kanjo na traffic police. Hao wenye wanajua tu kufanyia gari hivi. Na ndio watu wa Haiti walitoroka wakawekewa curfew. William Samoei Ruto sahi akichukua tu mapolisi lori moja na achukua business community kama sisi na rungu za kutoka nini Congo Forest, ile yenye hatu kupiga nao mtu haiwezi vunjika, atuingize hapa Uganda, zile ng'ombe za nani zitarudi hapa Kenya zote. Kwa hivyo mimi nataka kuambia huyo mzee asituzoee, kwa sababu hata sisi Kenya hakuna kitu tunategemea kwa wa Uganda. Ile country yenye naweza sifu ni Tanzania. Tanzania ndio country yenye Kigoma tunaweza kufa sisi, kwa sababu Kenya mboga inatoka Tanzania.
Mboga gani?
Mboga yoyote.
Mboga yote inatoka Tanzania. Kitunguu inatoka Tanzania. Nyanya inatoka Tanzania. Kila kitu, maragwe, yellow beans inatoka Uganda, nini Tanzania. Hadi njae inatoka Tanzania. Mimi nasikia Mr. Speaker, mtu anabishana hapa. Anasema ati mboga inatoka Tanzania nini? Wewe unataka itoke wapi na huku kwa gunia miaka nenda rudi? Unalima saa ngapi? We kubali ulishwe. Alafu watu kama hao pia Speaker wanataka mada za ufala hapa. Ati economy ya Kenya ni mbaya. Economy ya Kenya ni mbaya. Wewe una contribute economy ya Kenya na nini? Kwa gunia hapa. Kutoka asubuhi mpaka jioni. Mr. Speaker, mtu hana shilingi moja. Sheria ya Kenya inasema mtu mwenye ana earn less than $1 per day, huyo ndio maskini. Na huyo pia unasikia anatoa mada ati uchumi ni mbaya. Uchumi ni mbaya aje my friend? Ukitaka uchumi kuwe mbaya na ulalamike, toka hapa enda nyumbani, lima mahindi, toa gunia 10 kwa shamba. Sema uchumi ni mbaya kwa sababu niko na mahindi gunia 10 na serikali hawataki kununua. Hiyo tunaweza kuunderstand. Lakini mambo ya kupiga kelele kwa gunia hapa, my friend, you are wasting your time. Mada ya pili, Mr. Speaker, nimesikia mtu anasema hapa mambo ya governor. Hiyo maneno tulimalizana nayo kitambo sana. Hiyo ni maneno tulimalizana nayo kitambo. Mimi nilisema hii Kenya, governor ya Nairobi, kwa sababu Nairobi ndio heartbeat ya Kenya. Nairobi inafaa tuchague mtu mfanyikazi. Tulichagua Evans Kidero, ndugu yangu, akapanda nyazi pale Mombasa Road. Tukachagua Mike Mbuvi Sonko, pesa yote akanunua nayo nyororo akafua kwa shingo. Ni kama ng'ombe. Tukakuja wakatupea mwingine alikuwa anaitwa Anka, alikuwa anaitwa nani? Kananu, Kananu. Yaani Kenya imekuwa dustbin mpaka Mkamba anakuwa governor. Kananu alikuwa Meru. Meru mwenye Kiswahili alipata kiti ya governor Nairobi naye. Kananu akakuja hapa. Kananu akakuwa Kananu. Mimi nilisema Nairobi hatuamini watu wenye wana mabwana na watu wenye wana nini na wabibi. Hiyo ndio kitu tumesema. Sakaja tumemchagua, ameweka meno za silver kwa meno. Anapigwa kwa pombe, pesa ya Nairobi ndio anaweka nayo silver kwa meno. Ana replace nayo meno. Mimi nataka kuambia hii Nairobi, mimi sitaamini mtu mwenye hajui kulala uchi. Mtu mwenye alala long ya jeans Januari to Januari. Agnes Kagure, kuja utuokoe Nairobi. Kuja utuokoe Nairobi. Kuja utuokoe Nairobi. Wewe ndio mama mwenye anaweza tuokoa Nairobi. Nairobi inataka mfanye biashara. Au wenye mnachaguanga wanajua biashara. Mike Mbuvi Sonko anaweza fanya biashara gani? Biashara ya kuuza chain kwa shingo. Kwani si ni ng'ombe? Mwingine ati mfanyi biashara, ati anafanya mbwekse mbwekse. Na meno, pesa yetu ndiyo ananunua nayo meno akishapigwa kwa pombe. Mwingine si Kananu. Akishakula jaba ameshiba, amelewa, anachukua pesa yetu. Ananunua nayo nyumba ya kulala. Sisi hapa Nairobi tumesema raundi Agnes Kagure ndiye atakuja kutuokoa hii shida. Kwa sababu Agnes Kagure ndio mfanyibiashara Kenya mzima. Na ndiye anajua shida ya watu wa Nairobi.
Haya.